Mambo vipi? Karibu kwenye Fashion Fact, nafasi yako ya kuweza kufahamu info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion ndio hii hapa. Na siku ya leo nitazungumza na kina kaka na nitatoa makosa ya fashion ambayo mara nyingi wakina kaka tumekuwa tukiyafanya kwa kuhisi kwamba tuko sawa. Unataka kujua hayo ni makosa gani? Cha kufanya ni wewe kuwa pamoja nami na kuweza kujua fact moja baada ya jingine au kujua kosa moja baada ya jingine ambalo mara nyingi huwa tunayafanya. Kwa hiyo mwanadada, jukumu lako ni kuchukua peni na karatasi na kuanza kunote down makosa yote na kisha kuhakikisha uliyekuwa naye karibu, idha babako, kakaako, mjomba wako na mtu yoyote yule karibu yako hafanyi makosa hayo kwenye upande wa fashion. Karibu, mimi ni Anderson Dickson. Kwa wewe mwanakaka, unapoamua kuvaa tai yako, hakikisha unafunga kishikizo tunaita cha shati lako hapa juu. Yaani kishikizo cha juu lazima kiwe kimefungwa ili uweze kuonekana smart. Unapoacha bila kufunga kifungo chako cha shati, unaonekana hauko smart, yaani unaonekana uko rough. Hivyo hakikisha unapotaka kuvaa tai yako, kifungo cha mwisho cha shati lako unakuwa umekifunga, kwani kitakufanya uonekane smart, na pia small details waga zinamata sana when it comes to fashion. Kosa jingine ambalo wewe kaka hapo nyumbani natamani uliepuke ni kununua t-shirt ama shati ambalo kwenye kifua ni kubwa na kwenye mabega ni kubwa. Hakikisha unapotaka kununua nguo hizo zinakufit vizuri mabegani pamoja na kifuani, kwani unapovaa nguo kubwa zinakufanya uonekane mdogo na hata ule muonekano au ile nguo uzuri wake kutoonekana. Hivyo hakikisha unaponunua t-shirt ama shati lako linakufit vizuri kwenye mabega pamoja na kifua. Mara nyingi tunapotembea mtaani au hata nyumbani, makazini, tunao washikaji ambao wao hawawezi kuvalia suruali kiunoni. Mara nyingi huwa wanapenda kuvalia suruali chini kidogo ya kiuno, tunaitaga wanavaga milegezo. Sasa unajua kwenye upande wa fashion unapomuona mtu amevaa mlegezo anakuwa hayuko smart. Yaani sisi kwenye fashion waga tunachukulia ni ushamba ambao unatakiwa kuepukika. Hivyo kwa wewe ambao unavaa mlegezo, hakikisha unanunua mkanda wako kama suruali ama pensi yako haikutoshi, na kisha kufunga vizuri mkanda wako kwenye kiuno ili uonekane smart. Kwani unapovaa mlegezo mara nyingi huwa unaonekana sio smart na pia unaonekana hauna future yoyote. Hivyo kwenye fashion tunakusisitiza ili uweze kuonyesha details vizuri ya nguo yako, ni vizuri ukavalia kiunoni, na mara zote nguo zinazotengenezwa huwa zina picture mtu anapovalia kiunoni. Kama unavaa mlegezo, it means zile unique au selling point za nguo zinakuwa hazionekani kwa sababu tayari umezishusha chini na kuonekana ni kama vile vitu vimejikusanya sehemu moja. Wapenda SpongeBob najua mpo. Yes, kuna watu wanapenda sana katuni, lakini nataka nikujuze ya kwamba kupenda kwako katuni kusikufanye na wewe ukaanza kuvaa t-shirt ama shati au hata tai zenye chata za katuni, yani yenye chata za midoli midoli, kwani kwa wewe mtoto wa kiume inakufanya uonekane bado haujakuwa na hujui nini unachokitaka. Kwenye fashion tunaangalia hivi vitu sana. Either uvae hivyo vitu, let's say tie, shirt pamoja na t-shirt zenye chata za katuni kama unafanya kazi kwenye kiwanda cha katuni, lakini nje ya hapo si sawa kwa wewe mwanakaka kupita barabarani na t-shirt lenye midoli midoli, kwani utaonekana hauko sawa. Kosa jingine ambalo wanakaka tunalo ni kuamini ya kwamba kiatu cheusi kinaendana na nguo yoyote ile. So kweli huo ni uongo au ni fikra ambayo mara nyingi tumejiwekea kichwani. Lakini kiatu cheusi sio kwamba kinaendana na kila aina ya nguo. Kama unataka kiatu ambacho kinaendana na kila nguo, basi hakikisha unanunua kiatu cha brown brogues. Hichi kiatu hiki au rangi ya kiatu hiki kitakufanya uvalie na aina yoyote ya nguo, iwe ni casual wear, iwe unataka kuvaa suit na vitu kama hivyo. So kiatu cheusi sio kwamba kinaendana na kila nguo, tuliweke hilo akilini. Don't do it. Yes, ni wakati tena mwingine wa kukupa warning kwa wewe mwanadada ambapo unaamua kutoka au unataka kuonekana uko extra kwenye upande wa fashion. Kwa siku ya leo nataka tuwaambie ya kwamba mara nyingi tukiwa tunapita mitaani tunakutana na nyie mmevaa mawigi, lakini mawigi mengine kiukweli tukikutana na wewe mtaani unakuwa kama umevaa helmet, yaani unakuwa na mzigo mkubwa sana kichwani ambao unakufanya hata uzuri wako wa uso usionekane na sisi kuconcentrate na nywele kiasi cha kwamba kuanza kukucheka. Huenda tukakucheka kwa kukuonea huruma ya kwamba huna watu wa kukushauri, na pia huenda tukawa tunakucheka kwa sababu labda waliokuzunguka pia wanapenda uonekane kihoja. So please, kuna baadhi ya mawigi sio lazima uvae, na lazima ujiangalie kichwa chako ni kiko katika muundo gani ili ujue ni style gani ambayo inakupendeza. Yes, asante sana kwa GSM Home walioko hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, ambao wao wamehakikisha location yangu inakuwa ya kizazi kabisa. Kwa wewe ambaye mwanakaka, mwanadada ambaye unaanza maisha, ni jukumu lako kuja hapa na kuhakikisha ni vitu gani unavyovihitaji nyumbani kwako. Hata kwa wewe pia ambaye tayari una maisha, nazungumzia kina wajomba, baba, babu na nini, ukitaka kubadilisha muonekano wa nyumbani kwako, hakikisha unapita hapa GSM Home iliyopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere na kuchukua kile kitu ambacho nadhani kwa upande wako kitapendezesha nyumba yako.
Pia asante za kutosha kwa Clemo Designer ambaye yeye amehakikisha muonekano wangu unakuwa fresh kinoma noma. Kama unataka suti kali nzuri ya kijanja, basi mcheki Clemo Designer kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Clemo Designer, Twitter na Facebook jina hilo hilo, na wewe uweze kupata suti yako kali. Kwa wewe mwanakaka na mwanadada, kwani anatengeneza suti za watu wote. Asante pia za kutosha kwa Director J ambaye yuko nyuma kamera, ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa poa. Mimi naitwa Anderson Dickson. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Kumbuka unaweza kunifollow kupitia Instagram, Facebook and Twitter @AndersonDickson na kushare na mimi unatamani nije na kitu gani kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu, nami nitatoa elimu hiyo kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Bye bye.